Mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine ya kuendelea kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limemfungia msanii wa kizazi kipya Zuchu kuendesha shughuli zote za sanaa visiwani Zanzibar. Pia imepiga marufuku redio pamoja na television kutoka Zanzibar kupiga nyimbo zake zote kwa kipindi cha miezi 6. Yes, unaweza ukajiuliza ni sababu gani ambayo imepelekea Zuchu kufungiwa huko Zanzibar. Kiufupi ni kwamba hatua hiyo imekuja baada ya tukio la hivi karibuni. Kama unakumbuka, Zuchu wakati akitumbuiza aliimba nyimbo, lakini pia aliweza kutoa matamshi na kuonyesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari. Kama unakumbuka, Zuchu alijitapa kwa madaha stejini kwa kuimba kuwa hata maex wa mwanaume wake wakimpa kinyume na maumbile kwake hachomoki, lakini akionyesha na ishara kabisa akijibinua, yes, kitu kama hicho. So Baraza la Sanaa kutoka Zanzibar wamemfungia Zuchu kufanya shughuli za sanaa Zanzibar, lakini no television no radio ambayo kwa sasa itapiga kazi za Zuchu. Kiufupi tu kama nilivyokuambia ni kwamba Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limemfungia Zuchu, na ni siku hii ya leo akizungumza kutoka ofisini kwake, katibu mtendaji wa baraza hilo amesema baraza limemfungia kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa. Baraza lina wajibu wa kusimamia mila, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hiyo linamtaka rasmi kumfungia msanii Zuchu kufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa Zanzibar kwa kipindi cha muda wa miezi 6 kuanzia leo Machi 5 mwaka 2024. Amesema anafanya hivyo kutokana na tabia yake kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, hazifuati misingi na hazina afya njema kwa jamii ya Wazanzibari. Lakini pia amesema licha ya msanii huyo kutokuwa na usajili Zanzibar, lakini amekuwa akiendesha shughuli zake za sanaa bila kupata kibali. Mbali na adhabu hiyo, pia msanii huyo ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa Baraza la Sanaa na andike barua ya kuomba radhi na kuthibitisha kwamba hatafanya kosa hilo ndani ya kipindi ambacho amefungiwa. So hii ni taarifa kutoka Zanzibar. Zuchu amefungiwa kuendesha shughuli za sanaa Zanzibar, lakini kubwa ni kwamba no television no radio ambayo itaruhusiwa kupiga kazi ya Zuchu. Lakini nimeshtuka hapa kwamba kumbe Zuchu hana kibali cha kufanya shughuli za sanaa Zanzibar, yani hajasajiliwa. So kumbe ni mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Of course taarifa ni hiyo, una nafasi ya kutuachia mtazamo wako, na kwa stori nyingi za kiburudani endelea kukaa karibu nasi kila wakati.